Hapa tulipo ni barabara ya Tingi au njia nne Kipatimu, ambapo barabara hii ina urefu wa kilomita 43, ambapo inatokea njia nne inapita Chumo na hadi Kipatimu. Barabara hii iliathirika na mvua za El Nino, lakini vile vile iliathirika na mvua za kimbunga Hidaya na maeneo zaidi ya matano yalikatika kwenye barabara hii. Kwa sasa, kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliyatoa, tumeweka kambi. Hii ni kambi mojawapo kama ambavyo maeneo mengine tumeweka kambi, na hapa kwa sasa hivi tayari eneo la kwanza ambalo lilikuwa limekatika kilomita 12.5 kwa sasa linapitika, na eneo hili linaturuhusu sasa kuendelea mbele kwenda kufanya matengenezo kwenye maeneo mengine. Weka kambi hapa mpaka barabara hii itakapopitika kabisa.
Kurejesha upitikaji katika eneo hili la Mingumbi katika daraja ambalo linapitiwa na mto Liomanga. Urefu wa kutoka wa barabara hii ya Tingi Kipatimo ni kilomita 48 na hapa tulipo sasa hivi ni kilomita 12.5.
Nilipata contract ya agent maintenance ya Tingi Kipatimo. Tulisaini mkataba toka mwezi wa 3, inaisha tarehe 30 mwezi wa 7. Changamoto tunazo ni mvua ilikuwa nyingi katikati hapa, lakini sasa hivi mvua imetuachia, tunapambana na kazi. Kazi kubwa ni madaraja mengi yalioshwa, hayapitiki, natoka tujaze kifusi ili papitike mpaka mwisho Tingi Kipatimo.
Waziri wetu wa ujenzi na maagizo yake katika barabara ya kutoka Tingi kwenda Kipatimo yanatupa matumaini makubwa sana, sawa na jinsi alivyoagiza, kwa sababu wakandarasi wako saiti, lakini vifaa vya kufanyia kazi viko saiti, lakini wataalamu ambao wanaikagua kazi ambayo ameiacha Mheshimiwa Waziri wako saiti. Kwa hiyo ni lazima tushukuru, kwa sababu kuna hali inayotupa matumaini makubwa sana. Kila sekta ina mtu wake. Mshukuru sana kijana wetu Bashungwa na meneja wetu wa TANROADS mkoa, viongozi wa chama na serikali walitupa ushirikiano mkubwa wananchi mpaka hivi sasa. Baada ya siku mbili kutokea leo, maana yake tutafika Kipatimu.